Kuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe inayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Unalijua hilo? Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza muziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, nilikuwa nishaamua kumove on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengeneza mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Siko umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitaweka nukta, sitofumba, nitasema direct, yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni, nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa. Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake, ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake, ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Naamini hata mashabiki zake pia wanajua mentality kwamba mimi ni msaliti, yani ni wasaliti.
Wasaliti.
Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace, hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania muziki wangu, hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha kuwa naikimbilia ndoto yangu, hawajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo nakutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo, mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninapojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu tu ananipa baraka, ananipa nguvu, aniinua, inuka na nakimbia tena. Sio kama umeelewa? So baada ya kuwa nachukua 60%, baada ya wao kuwa wanachukua 60%, mimi nachukua 40%. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu. Unaelewa? Muziki ni ndoto yangu. Hata niendelee kufanya, niendelee kufanya. Itafika wakati record label WCB itakuwa kubwa sana. Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza naye kitambo, sasa hivi nenda kujitegemea, utakuwa unachukua asilimia fulani tu. Unaelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Kina Drake, kina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile 40% yangu kwenye 100% ninayoipata, ina maana hiyo ninapokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwa na endorsement, kuwe na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yoyote, ina maana mimi nachukua 40%, wao wanachukua 60%. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema, lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani usionekane mimi ni mbaya. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu vikawa vinaendelea, vinaendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda soma Nigeria na wapi. Kuna mtu anaitwa Salama.
MSK.
Yes. Nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha. Kuna mtu anaitwa Salama. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote, lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na wewe. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Nikaondoka nenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria.
Kuondoka naye Nigeria.
Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni.
Okay.
Sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu kusema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada ya kwenda Nigeria, Salam, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa tukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu.
Ah, okay.
Sio, umeelewa? Tukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili tuzungumze.
Pale ofisini pale.
Sio, umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema nataka nitafute manager kwa sababu nikiwa nasafiri na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na mgogoro. Umeona? Ikawa nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu nikiwa naenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Ukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Sio kama umeelewa? So ilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute manager. Nikamtafuta manager yangu, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo. Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa yuko vizuri, alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali. Alafu kipindi Nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nahitaji meneja ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunashia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna meneja kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea. Watu sio na media. Mimi nishakuwa na idea kuwa na media lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari. Nikamwambia hili ni wazo zuri, lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo sitopindisha, nitazungumza kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner tu na Wasafi. Alafu Salam na Babu Tale kipindi hicho walikuwa ni marafiki, wanafungua Dizzim FM and Dizzim Online. Kwa hiyo Salam na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba sikiliza, Kusaga atakugeuka baadaye. Mimi ndo mtu pekee nimwambia kwamba sikiza, nakwambia hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, usaini mambo mengine yafanye nini yaendelee. Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go. Tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tunatafuta mataa, sio watu na post kama watu tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi. Na mwenyewe anajua nao wote na wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inaenda kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media. Ndoto yangu mimi kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huko na huko, kurekodi ma collab, sio kina Bwana Boy. Umeona? So ilipoanza tu kuongelea kwamba da Harmonize sasa hivi bwana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndio tatizo lilianzia hapo. Sio, umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba inaonekana dogo anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia tunataka kufanya 10 ili kwa nabii anafanya vizuri kweli. Kwa nilipokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana. Kwa wale wakawa wananiambia umemuona? Tambua kipindi hicho Salamu alikuja pale kama international manager. Alafu mimi nimekata network yake ile. Yaani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana kama sijui muziki. Kwa hiyo nikawa nakimbilia ndoto zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anasema si umeona? Dogo anachofanya anashindana na wewe, huyo anataka kushindana na wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe unataka tushindane. Tukaenda kwenye mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika, tukaa tukashauriana ifanyike wapi? Nikasema Mtwara, kwa sababu Mtwara mimi ni nyumbani, alafu wanajua jinsi gani na represent. Kwa hiyo ina maana nikiconvince watu wangu ta shut down. Kama unakumbuka ndo Wasafi Festival ya kwanza na ilijaa kuliko Wasafi Festival zote. Mimi nilienda kule one week na timu yangu yote hii. Tukaanza kupiga promotion kuanzia Newala, Masasi, si wapi. Tumefika Tandahimba tumekosa pa kulala. Mimi na watu wangu timu nzima tumelala nje kwenye magari. Tumezunguka sehemu ya kulala tujapata. Lengo ifanikiwe, kwa sababu najua ikifanikiwa itakuwa ni msingi mwingine, platform nyingine ambayo itakuja kusaidia watu wengine baadaye. Sika unanielewa? Tukakosa pa kulala, lakini sasa tukalala kwenye magari, asubuhi tumeamka tukafika mpaka Mtwara fresh. Wasafi Festival imefanyika. Usikumbuka kwamba mimi Mtwara ni nyumbani na represent kila mtu anataka Konde Boy, Konde Boy. Unajua zamani ikiwa msanii anatoka Mtwara, akiwa msanii akiwa anatoka Mtwara alikuwa anaonekana kama kusema kwamba anatoka Mtwara anaonekana kama ni mshamba. Baada ya mimi kuanza kujiita Konde Boy ni ndo that kila mtu akaanza. Kwa hiyo ina maana ikatengeneza mazingira watu wa Mtwara wanachukulia mimi kama ni nembo yao. Uko right. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba umefika wakati wa show. Of course Nasibu alikuwa kama mwanangu, yani sio bro, kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali, nimeenda labda nimeenda ma UK mawapi, nikiona nguo kali nikija nayo. Ah, mwanangu niachie hiyo basi. Unajua zile kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani. Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa, mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yeyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo ilipofika muda wa show bwana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndo imetoka ya moto, umeona bwana, ya moto sana. Akanambia we anza, watu wataperform hapo, utaingia wewe afu mimi nitapanda. Kwa imba nyimbo zote afu Kwangwaru ile ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye jukwaa. Labda fresh na no. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ni nyumbani. Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio, umeelewa? Hajatokea kwenye stage.
Ile ikawa disappoint crowd yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa unavyogeuka hivi na maana crowd nzima baki imekuwaje?
Nashangaa.
Umeona? Wakanashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Mchopa alikuwepo mbele yangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka crowd nzima imekuwa disappointed. Wakati yeye ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa kilugha kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana. Babangu siwezi.